Pahali Mungu yuko inawezekana. Yale yanatisha wanadamu hayamtishi Mungu. Yale yanakosesha wanadamu furaha, salama, Mungu anakuwa na tiba na tatua na anakuwa na jibu. Hujambo mtu wa maana, ni Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa kitabu You Have a Bright Future, Do Not Give Up, Men Are Crying, Women Are Weeping, vitabu vizuri. Neno ambalo tunazungumzia leo ni kwamba inawezekana. Tunasoma kitabu cha Marko 10:27. Marko 10:27, Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote inawezekana kwa Mungu. Neno tunataka kuzungumzia leo ni kwamba inawezekana, hata kama mambo yanaonekana yanakuwa magumu, wakati mwingine yanakuwa hayaeleweki, wakati mwingine, lakini kwa Mungu inawezekana, kwa sababu yeye ana akili yote na yuko mahali pote, hajui na hatawahi kushindwa, kwa sababu yeye ana nguvu yote. Na kwa sababu Mungu ana vitu vyote kwa wingi, ingefaa tuendelee kutulia kwamba ana suluhisho na ni Mungu ambaye anatenda makuu. Kwa sababu inawezekana kwa Mungu, tuna sababu ya kumuita, kumwendea na kumtegemea. Tumuite, tumwendee na tumtegemee. Yeye Mungu ambaye anatenda na anaweka njia mahali hakuna njia, mahali hakuna kitu analeta. Kumbuka vyote ambavyo tu naviona na vinatushangaza ni Mungu aliviumba tu kwa neno na akakuumba kwa mfano wake kutoka udongo. Hiyo ingetukumbusha ya kwamba huyu Mungu ni wa uwezo na ana nguvu, na hiyo ingetupa sisi kuendelea kutulia na kutegemea makubwa. Hakika inawezekana, tutaweza, tutashinda, tutapata, kwa sababu tuna Mungu. Na inawezekana tumletee yale yanayotushinda Mungu, tubaki karibu naye tukimulilia na kumwangalia na kumtegemea, na tumwamini, na tukiwa na muamini tumsifu, kwa sababu yeye anaenda kutenda. Inawezekana, tulia. Naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa kitabu You Have a Bright Future, Men Are Crying, Women Are Weeping. Kumbuka Mungu wetu atatatua yanayotutisha.